Kweli nikuulize maswali. Alright, ladies and gentlemen, msanii wetu mwingine ambaye ni mahiri sana. You know this guy hajawahi, unajua the secret to this guy is hatengenezagi wimbo mbaya. Anakaa kwa muda, a few months later anakuja na the most amazing songs. Nikitaja tu jina moyoni mwako wimbo unaosikia unaimba. Zaidi utaniua, sisikii, lakini kuna sehemu moja kasikia na katulia. Ladies and gentlemen, put your hands together for the dashing man himself, Jux.
Imekuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka,
Au vipi eh? Bro, nchi hii unasababisha watu wapendane sana na nyimbo zake. Hongera sana, hongera sana. And tonight you're just looking amazing. All right, sasa tuwakaribisha wasanii wengine wawili from WCB. Mzee wa Chombo, Chombo. Eh bwana, umetufanya tu dance mtindo ule. Utafikia video ya Michael Jackson wakati ule wa enzi za Thriller au vipi tunapoondoka nayo hivi. Piga makofi kwake, si mwingine ni Ray Vanny.
Kwenye darkness, when ni kendo, professional, wa kuhandle, the way you take me to the angle, when you human being, I'm an angel.
All right, finally, jukwani naomba nimkaribishe msanii ambaye ametuonyesha Show Me, msanii ambaye vile vile ameimba Niambie, Kwangwaru, si mwingine. Naomba tumpige makofi mengi sana Harmonize na sauti ya kipekee kabisa. Karibu sana jukwani kiongozi. Hey, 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 let me hear you. Cheer up, cheer up, cheer up, cheer up, cheer up. Kiongozi. Okay, mimi nitasimama upande huu kwa ufupi. Wewe mtaalamu wa hicho kifaa ndio kifaa cha maisha.
Yeah. Kabla sijajibu, wakubwa shikamoni. Yeah, nimefurahi kuwepo hapa. Experience ni kubwa sana. Ukiangalia kile ni kitu kikubwa kwa sisi wasanii kukutana na wasanii wenzetu tofauti tofauti. Nikimwongelea mtu kama Skales, ni mtu ambaye nilikuwa namuona tu kwenye TV na mimi ni fan wake mkubwa. Na kukutana naye, kufanya naye kazi, sijategemea kama ni mtu ambaye yuko flexible kiasi hicho. Ni mtu ambaye anapenda muziki, anashirikiana,
Na anakupenda wewe pia.
I guess.
Yeah. Okay.
So nimefurahi.
Excellent. Na labda swali lingine, ina maana gani kuona wimbo wako unatafsiriwa namna ile na unafika Afrika kupitia kipindi hiki cha Coke Studio?
Ina maana kubwa, kama hapo nilivyokuambia hapo mwanzo, ni kitu kikubwa sana ambacho tumekifanya. So kwa nyimbo yangu, hata kwa wale ambao bado haijawafikia, Skales anaweza akaifikisha zaidi na zaidi. Yeah.
Very true. Mimi nimekuita princess leo, lakini taji lako ni queen. This is definitely the way to go na Coke Studio.
Nashukuru.
Asante sana kwa kushiriki.
Asante.
Pass the mic up on the right hand side. Jux. Bro, kwanza asante kwa kutulia nyumbani.
Yeah bro. Kivipi?
Upo nyumbani, tunakuona hapa nyumbani, unashirikiana na wasanii hapa nyumbani. Tumpigie makofi mengi sana. Hongera, hongera sana.
Asante sana.
Nawe unajisikiaje kuwa part ya experience ya Coke Studio 2019?
Kiukweli nimejisikia vizuri sana kwa sababu Coke Studio sio tu mziki tunasema, lakini unakutana na watu tofauti, unatengeneza vitu tofauti, unatengeneza connections tofauti. Kwa hiyo naweza kusema nime experience vitu tofauti sana. Pia Coke Studio kwa msanii yoyote ambaye yani unataka kuwa strong na upitie, unajua sisi mziki wetu sometimes tunafanyaga huku inakuwa Mtu unaweza ukaenda studio ukatoka ukarekodi baada ya mwezi tena, kama mimi ndo sirekodigi sana kabisa, lakini Coke Studio inakuonyesha kama msanii uko strong na unaweza kufanya kazi. Ile ni sehemu ambayo ukiweza kupita pale, nadhani sehemu yote unaweza ukafanya kazi, kwa sababu inafanyika kweli kazi ya muziki. So nimepata experience nzuri sana kiukweli.
Hongera sana.
Yeah.
Tutakuwa na furaha sana kuweza kukuangalia kwenye kipindi, mziki wako unapendwa sana. Na hamu kweli nikuulize umeshirikiana nani, lakini hiyo itakuwa ni siri ambayo tutakuja kuiangalia kwenye East Africa TV siku kama ya Jumapili ya kesho saa 2:30 usiku. Please waambie rafiki zako, marafiki zako all over the world kwamba Africa sasa ina kipindi bora kabisa kwa mwaka mwingine tena 2019, okay?
Sawa sawa.
Okay, so pass the mic on. Maana tuna hamu sana tuweze kuwapata hapa jukwani. Kaka, kwanza nyinyi wawili.
Boss.
Yaani hii Tanzania yenu sasa hivi yani. Airwaves hizi, yani unajua kuna mitandao ya simu na mitandao, lakini nyinyi nyimbo zenu ndio zinakatiza humo ndani. Hongereni sana. Tuwapigie makofi sana tafadhali mabibi na bwana.
Asante sana.
Hongereni sana, mnatuburudisha sana. Coke Studio, mara yako ya kwanza.
No, hii ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili. Nakumbuka kweli nilikuwa naangalia vipindi vyako.
Yeah.
Tueleze kwa nini hii ni muhimu sana kwako binafsi kwanza.
Kwanza niseme nashukuru Coke Studio. Hii ni mara yangu ya pili Coke Studio. Lakini Coke Studio naweza kusema ni kitu ambacho ni platform nzuri sana kwa msanii kwa sababu inakukutanisha na wasanii kutoka mataifa mbalimbali. Kupitia Coke Studio mimi nimejuana na wasanii wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Na last year niliweza mpaka kufanya collab na Jason Derulo Marekani. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo inakutanisha wasanii wenye talents tofauti tofauti, lakini pia inakupa uwezo wa kuweza kubadilisha aina ya muziki wako, kwa sababu unaweza, mimi nimefanya, let's say mimi nimerecord na Liza, lakini nikafika pale nakutana labda na gospel kutoka Nigeria.
Yeah, tuliona. Yeah.
Kwa kuanzia beats, mistari yako unayoifanya, I mean lyrics zako na kila kitu kinabadilika. So Coke Studio ni platform nzuri sana kwa msanii na inaweza kubadilisha kabisa maisha ya msanii from one place to another.
Safi kabisa. Wakati una pass the mic kwa mwenzako katika label, naomba nikuambie kwamba please go ahead and mpatie. Naomba niseme tu kwamba vijana wengi wa Kitanzania wakiwaangalia nyinyi wawili mlivyotoka, experiences zenu zilivyo, ndio maana wanawapenda sana, wanawafurahia sana. Labda tupe maoni yako wewe mwenyewe kuhusiana na makuzi ya mziki wako na ina maana gani kwa wasanii chipukizi wanaoibukia hadi nao wapate jukwaa la Coke Studio.
Kwanza naweza nikasema kwa maisha yangu ya kimziki ni elimu tosha kwa wasanii wengine ambao wana ndoto zao. Naamini kila mtu anapitia shida, changamoto katika maisha yake, lakini mimi Mwenyezi Mungu ameviweka vitu vyangu, vikwazo vyangu, changamoto ninazozipitia kuwa ni wazi, watu wavione, huenda yafundishe vitu vingine. So nashukuru sana na naamini kupitia mimi basi kuna watu wengine pia wamejifunza vitu vingi mno.
Ujumbe kwa washabiki Tanzania, Afrika nzima, Coke Studio 2019.
Kwanza kabisa nianze kushukuru Coke Studio kwa kunipa platform hii ya kutangaza muziki wangu sehemu tofauti tofauti, kukutana na mashabiki, kukutana na wasanii wenzangu, producers kutoka sehemu tofauti tofauti, sio kitu kidogo. So ujumbe kwa mashabiki ambao wanatizama au wapenzi wa Coke Studio, niwaambie tu kwamba Coke Studio imerudi tena mwaka 2019 na vipindi vyake, episode za hatari, wasanii pia ni hatari, producers, so muwe tu tayari. Yeah, that's it.
Cool, cool kabisa. Asante. Mike imefika huku mwisho. Nitaomba tafadhali mje mbele, msalimie, alafu mnaweza mkarejea katika viti vyenu. Mimi natoa viti, tutaanza na msanii wa kwanza usiku wa leo. Mabibi na bwana, let's put our hands together to our finest artists tonight. Two performances coming up. Naomba tuwasalimie wa Tanzania kwa heshima zote and let's get back to our seats. Jukwaa hili sasa ningependa niliweke vizuri. Are you ready? Are you ready for what we came here for? Baada ya kuwasikia na ujumbe kuhusiana na Coke Studio 2019, hivi nimesema ni saa ngapi kesho? What time tomorrow? 8:30? On what television? What station?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.